Beach. Leo bwana kuna exclusive leo tuna mengi ambayo tunataka tuzungumze naye baada ya range ile. Watu wengi wamezungumza mengi. Kasa, so unakumbuka issue ya range ile, mambo yamekuwa mengi mjini.
Bwana, kitu ambacho kimeenda viral, kwa nini jamaa ameamua kufutia range dola?
Dola.
Yaani jamii ni kitu gani? Anajisi kama ana hela kuliko watu wote?
Oh yeah.
Tajiri Chui, umeona comment za watu wanalalamika kwamba kwa nini kama unajionyesha una hela kati kuna watu wana hela afu then wamecall tu.
Yeah. Unajua watu wameshtuka kuhusiana na ile issue ya kufutia dola. Yaani ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakichukulia kitu cha kawaida kabisa kwenye maisha yangu. Hata nashangaa kwa nini watu wameshtuka kuhusiana na hiyo dola, kuhusiana na swala la kufutia dola. Lakini unajua mimi naishi kimbele zaidi eh. Yaani kama nimezaliwa Marekani hivi kumbe niko Bongo, umeelewa? Yaani mimi naishi kimbele sana. Lakini sasa basi wabongo inabidi wanizoee tu niwafundishe jinsi ya kuishi ukiwa na hela. Yeah.
Okay, sawa.
Yeah, kama wakina Lil Baby, yeah. Yaani mambo ya kawaida kabisa yani wakina 69 vile.
Sasa watu wanasema ikiwa range umeamua kufanya vile, itakuwaje siku ambayo umemiliki maybe G-Wagon, umemiliki labda Jaguar, umemiliki labda Lamborghini, itakuwaje?
Kwanza sio kwamba siku nitamiliki. Yaani hayo ni magari ambayo nikiamua hata leo au kesho nalifuata mzee wangu, sawa? Yaani usema tu lini naamua, umeelewa? Nikiamua nitalifuata kesho au kesho kutwa. Ndio maisha yangu niliyoamua ya kuishi maisha ya kitajiri mzee wangu.
Lakini still kuna watu bado wanaendelea kukuattack wakasema huu jamaa vipi bwana, mbona kama anachukulia watu wakuja, mbona vitu tushafanya watu wengi sana, watu wengi wanamiliki range, inakuwaje wewe unafanya kitu kama hicho maybe?
Unajua bwana, kama nilivyosema awali, wacha Watanzania wanizoee, wazoee maisha yangu, ni kawaida yangu yani. Ndo lifestyle ambayo nataka niishi sasa hivi hapa Tanzania, sawa?
Okay.
Sababu ni nchi yangu, nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, lakini sasa maisha yangu naishi ya kimbele zaidi, ya kitajiri zaidi.
Okay. So maybe wewe huoni kwamba utakuwa unajijengea kama matabaka na wasanii wenzako watakuwa sawa na kuogopa, maana umeingia katika game rasmi, alafu kama unaanza kuonyesha dharau sasa ya pesa itakuwaje?
Yeah. Labda wale wasanii ambao wanafanyia muziki njaa. Wale wasanii ambao wanafanyia muziki njaa, hao ndo wanaweza wakaona labda kwamba Tajiri Chui anachofanya sio fair, umeelewa?
Okay.
Lakini wale wasanii ambao washajipata tayari na wana maisha yao na pesa zao, hawezi kushangaa kitu kama hichi.
Okay,
Okay, sawa, maybe pia tuzungumze kuhusu ili swala ambalo wasanii wenzako wengi wanaliattack kwamba hampaswi kuonesha pesa kwa sababu kuna mashabiki zenu wanaamini kwamba wao ndio wanawapa nyinyi pesa, wasanii wanalipa endorsement, wanawalipia mashows na nini. So still wasanii wenzako kama wanalipinga hili swala au wanasema kwa sababu Freemason anakupa jeuri.
Hapana, unaona mimi naonyesha pesa kwa sababu pia mimi niko lazi kuwasaidia mashabiki zangu. Mashabiki zangu mimi ninachokipata kwenye muziki wangu nagawana na mashabiki zangu. Unajua sawa, of course tukiandaa kama show hivi kama kawaida wanakuja wanatuchangia, lakini mwisho wa siku pia kwenye platform huko tunaingiza ngoma zetu. Tunaingiza pesa kwenye kupitia platform, sawa? Hizo pesa tunazozipata zile lazima tugawane na wenzangu, sawa, na mashabiki zetu. Ndio maana unanikuta mimi napenda sana kusaidia baadhi ya watu mbalimbali, umeelewa? Kwa hiyo mule kuna mashabiki zangu, wengine sio mashabiki zangu, mimi nasaidiaga tu. Kuta nagawa mapesa kibao, unajua?
Kasa, labda nikukumbushe ndugu yangu, tulishafanya na Pemba Boys, unakumbuka eh?
Ndio hivyo.
Yeah, Pemba Boy, yeah.
Pemba Boy alimchana huyo akasema amjui kabisa.
Amjui na alisema yeye anatumia pesa, huyu anaonesha pesa.
Na afu aonyeshi, anaonyesha.
Pemba Boy bwana anasema jitahidi kutumia pesa sio kuzionyesha pesa.
Hapana, mimi unajua kama kawaida yangu na msimamo wangu ni ule ule. Mimi hawa watu ambao mnawataja kwanza siwajui na sina uhakika kama wana pesa. Unaona vizuri. Mimi bwana, kuna baadhi ya matajiri ambao najua kabisa wanajulikana. Wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa. Ukinitajia tu kama wale, wakina Dangote, hao ndio watu ambao wanaweza nikashtuka kwamba yes, lakini hawa
Lakini Pemba Boy kakodi ndege, unajua private jet milioni 32 kwenda Zanzibar, Tanzania. Kakodi ndege wamekaa watu watatu tu basi.
bro, hiyo ni pesa ya maji bro, kwa sababu unaona mimi kuna nyumba ambayo nimeposti jana, nyumba yangu sawa, hiyo imegharimu na haijaisha milioni 900 mpaka ipo ilipofikia sasa hivi sawa, milioni 900. Sasa hiyo ndege si shilingi la 500,000 200,000, pesa ya maji kabisa hapo mwanangu. Mimi mwenyewe niko hapa, mmenikuta hapa, nimekuja kutumia hapa. Mpaka sasa hivi muda huu nishatumia tayari milioni 3 sasa hivi muda huu. Mimi tu peke yangu, bado watu wengine hawajanani. Bado watu wengine sijawalipia hapa, milioni 3 peke yangu.
Bwana kuna walapa mzee.
Kuna bwana Harmorapa vipi ndugu yangu?
Vipi huyo? Nani?
Au tajiri Chui bwana.
Tajiri Chui kwani umjui?
Ah, na utajiri gani wazimu? Afu jamaa uda miafa. Ujue Yaani ndio mnakaa mnamaliza muda wenu nini?
Ah, sisi tunasogea kwanza hapa.
Asogee,
Mbona
No, no.
sogea.
unaogopa sasa?
Hapana, mimi sio namuogopa.
Mbona kama unamuogopa?
Sio namuogopa, nisikilize kwanza, sio namuogopa.
Njoo, njoo, njoo.
Mimi unajua nini? I'm around, you know say.
Unaogopa mabodyguard? Aha.
Yeah, I'm around. Sasa nashangaa yani unasema tajiri. Ana utajiri gani bro?
Hebu Chui sogea hapa kwanza.
Huyo mbwembwe tu.
Hebu tu enjoy.
Ana sikilize, ngoja kwanza, sikiliza Bongo 5.
Mabodyguard sasa inabidi wakae pembeni, maana huyu ni muoga unajua.
Ana chochote mbwa huyo. Yaani huyo ana chochote. Mimi ana mbwembwe sana, namsoma sana ma IG, ma TikTok, ma nini, lakini sidhani nothing for everything. So just yani anawapa tu uongo, unajua zile. Sana shangaa nyinyi yani inakaaje hii?
Ah no, mshikaji unajua amenunua gari mpya.
Eh? Gari gani?
Lenji.
Range.
Karenji renji.
Renji hujaiona mzee ameposti.
Yaani ile akajala inaingia mara mbili yake.
Ndio nini mara mbili yake?
Yaani kwamba ni kubwa new vision.
Atoe sasa hapo hata $100 tu. Ampe mnyama hapa tuone.
Hebu onyesha dola 100.
Wa bro.
Ah, $100 tu.
Amekwambia uonyeshe $100.
Ndo wasanii ambao mlikuwa mnaniambia wana pesa ndo kama hawa.
Eh?
Sasa $100 ngoja natoa hizi hapa.
Bwana.
Natoa Tanzania pesa hizi hapa. Lakini sasa tuende kuelekeze.
Sisi tunatumia dola sasa Tanzania nini?
Nataka nikifanya
Alafu kwanza sio Mtanzania, ngoja kwanza. Unajua sio Mtanzania kwanza unajua.
Toa wapi?
Wa wapi huyo?
Atuoneshe passport.
Sikiza kwambie.
Atuoneshe yani uraia wake yani.
Sikizeni niwaambie. Mimi nataka nifanye kitu kimoja.
Unajua angalia hata anavyoongea, angalia kwanza anavyoongea.
Nataka nifanye kitu kimoja ambacho akikifanya Harmorapa, mimi nampa hapa milioni 10 sasa hivi, sawa?
Eh?
Na akikifanya mimi nampa milioni 10.
Kitu gani yani?
Ndio.
Oh.
Unaona hizi simu? iPhone Pro Max 10 na ngapi? 11 hii, sawa?
Yeah.
Hii iPhone 14, si ndio?
Yeah.
Mimi napasua hii simu tena napasua hii 14. Harmorapa akitoa simu apasue, iangalie. Inawaka hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Au jinga huyo.
Angalia hii hapa. Angalia hii hapa.
Ngoja basi, ngoja.
Eh?
Harmorapa inawaka
Nini?
Hii hapa hii.
hiyo hapo simu.
Wa mimi napasua.
Eh?
Sawa sawa.
Oya.
Sasa ngoja nikwambie, nisikilize kwanza,
Nipasulia hapa, napasua.
Hapa.
nisikilize ngoja.
Hapa huwa napasua, napasua.
Ngoja
Ngoja,
Hii hapa, hii hapa.
nisikilize sasa.
tulia. Ngoja basi
Napasua.
Hawezi
anapasua simu.
Napasua.
kupasua, hawezi kupasua.
Ngoja basi.
Pasua, hawezi
Wekeni kamera, wekeni kamera.
Unaitaka?
ngoja.
Wekeni kamera, wekeni kamera.
Ngoja kwanza, ngoja tajiri Chui.
Eti anaweka hivi, anaweka hivi.
Wa, mimi napasua, hii hapa
Unaitaka?
Me,
napasua.
Basi mpya Harmorapa
Unaitaka?
bro, since day one from scratch, bro, you know, say, my man, from America, you know, say, my brother Lil Wayne, so everything can do.
Sikilizeni, sikilizeni mabro. Kifanye hiki kitu Harmorapa.
This is as simple as easily, bro.
Kwani Harmorapa unatumia simu gani?
Eh?
Unatumia simu gani?
Sikilizeni wanangu, sikilizeni.
Tajiri Chui, ngoja tujue simu anaotumia.
Natumia naye, natumia simu ya kawaida tu, situmie masnap tu, unajua. Hawa warembo warembo paka poda hawa.
Anatumia Android. Mimi na iPhone ngapi hizi hapa, hizi mbili zote hizi.
Sikia. Hawa paka poda warembo warembo anachubua, kwa hiyo acha atumie na nini? Masnap sana nini, unajua. Sio Nyamwezi yani ngumu kumeza ile. Atumia simu fulani hivi Kinyamwezi, lakini sio eh?
Tuione.
Tuione.
Hawezi kutoa.
Naitoa sasa mnyama.
Toa, toa, toa.
Nofia hii simu kubwa babu, unaijua hii?
Aina gani?
Aina gani hiyo?
Sasa siwezi, si unajua hapa
Aina gani?
Hawezi kuonyesha.
tuna brand kwa kampuni ya watu.
Oa, sikilizeni wanangu.
Bro.
Sikilizeni wanangu. Sikilizeni wanangu.
Hii niseme tu something.
Ah. Oa, sikilizeni wanangu.
Unajua lakini tuna brand kwa kampuni ya watu.
Oa, nisikilizeni.
Yeah.
Eh,
Hajapasua mpaka dakika hii.
Mimi nikiahidi kitu nakifanya kweli.
tulia, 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 tulia.
Oa, napasua hiyo simu wanangu.
Mwangalia hata anavyoongea.
Oa, napasua simu.
Ah, msikize kwanza.
Oya,
Oa.
Oa, sogeni pasua.
tuangalie anapasua.
Ngoja msikilize.
Ah,
Tuangalie anapasua simu.
Hawezi kupasua.
Simu hapa, hii hapa. Oa, simu hapa.
Kapasua.
Oa, mwambie afanye kitu hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
Kapasua.
Pasua, hii hapa, hii hapa.
Imewaka, imewaka, imewaka.
Hii hapa. Hii hapa imewaka. Hii hapa.
Ngapi? Nyinyi mmeonyesha
Harmorapa imewaka
Hii hapa.
ilipowaka.
mzee.
Ah, ngoja.
iPhone 14 imepasua.
Katuonyeshe.
Ah, hapana.
Hii hapa 14 imepasua.
Katuonyeshe imewaka.
Babu, hili likopo kuna line.
Kubwa nimewasha hapa umeona.
Chomoa line, chomoa line kama kuna line. Chomoa line kama kuna line.
Hii yenyewe bwana.
Hakuna likopo ile likopo ile.
Hii yenyewe hii hapa 14 hapa hii.
Yenyewe bwana.
Achomoe line.
Nimeiwasha hapa nimeonyesha.
Sisi wanyama sisi tunamiliki mapira, nyinyi mnaelewa.
Nimeiwasha hapa wameiona.
Sisi kwenye game kitambo unajua bro.
Wanangu.
Labda anatumia
Akionyesha hicho kitu, akionyesha hiyo sheria ya pesa.
labda sikia Harmorapa.
Harmorapa nitajua kwa
Inawezekana kwa mtu kama inawezekana labda anatumia eSIM. eSIM unajua ni zile line ambazo uchomeke, unajiunga online mtandaoni.
hii iPhone 14 wazee wangu, iPhone 14.
Huna bongo hiyo.
Bongo ipo tayari eSIM
Bongo gani hiyo?
Huyu kwanza na
mbona?
I know, lakini sio kwa huyu.
ndoto ya kununua iPhone.
Kwanza anapotosha watu mara Freemason mara nini.
Umemsikia lakini ngoja amesema kwamba huna uwezo wa kununua simu kama hiyo kweli?
Hata kama akisema sina, lakini mimi I'm a rich bro. You know say.
Hebu tuoneshe utajiri wako ndugu yangu.
Au nimpe akatengeneze wanaosikilizeni.
Utajua tembea nao. Cheki kwanza, see kwanza, you see. I'm a professional designer in this world, bro. Without anyone call me, I'm a professional designer. Say I'm a professional designer.
You're a professional designer.
Say professional designer in this world.
Professional designer in this world.
Achaneni mshamba huyu wanangu, akuja tu
Sogea,
Oa, sikilizeni.
anasumbua huyu. Eh?
hebu kwanza kane karibu
Mimi nampa hii iPhone, sikiza. Unaona hii iPhone? Mimi nampa tu hii hapa. Nimepasua kabisa hii hapa imepasua.
Oh, bila move wanangu au sio?
Mimi nampa, oa, shika mwanangu atumie hii.
Oya, Amo.
Eh, ukatumia nini?
Kwa maana tukikagua hapa.
Sasa nimalize.
Yenyewe
Na
Yenyewe hapa hii
bwana.
nini?
iPhone 14.
Ngoja mimi na swali.
Mimi nabaki na 11 hii.
Tajiri, mimi na swali kwa Harmorapa bwana. Harmorapa amekataa kwamba bwana wewe.
Ichukue mapa, ishike.
Ichukua mimi kesho nanunua
Sio.
Kasa, hebu tumalize utata bwana, tumalize utata.
15, kesho nanunua 15.
Mwangalia hata kuongea juu.
Amo amesema kwamba Tajiri Chui hana uwezo wa kununua Range na ametuonyesha hapa amepasua simu. Wewe una uhakika gani kwa hivi anavyohakikisha hapo kwamba si kweli?
Ah, wewe upotoshaji.
Upi?
Tupe provement.
Eh? Kama unafuatilia vizuri hata TikTok kule. Mara mimi tajiri, mara Freemason wanaonyesha mahela feki, anadanganya tu watu kwamba watu nini nini, watu wanabidi wapige kazi, wapambane, ikiwezekana wapate maisha, sio kwamba kwa kuaminisha uchawi, anaaminisha watu kwamba uchawi si ndio unapata. Sio ngine tumetoka bro from scratch, Mungu mwenyewe ndo amebless, unajua. Tunaishi town miaka yote since day one bro, you know say. So I got you, this is the Wakuja tu unajua huyu.
Wanangu, nisikilizeni, sikilizeni.
Hata lafuzi zake zinazisikia. Ana utajiri ila anadanganya tu watu kule nani mtandaoni kwamba Freemason nini.
Huyu ndo anadanganya watu, anawaaminisha watu waishi maisha magumu.
Mimi ni nyama, mimi nyama.
Sikilizeni. Huyu anafanya, mwangalie kwanza alivyovaa. Hapa juu mpaka chini kavaa shilingi 20,000.
20 kwa babake.
Huyu anawapotosha watu, wafanya watu waishi maisha magumu wanangu.
Ngome imeshuka hii.
Kwa hiyo wewe kwanza ulivyovaa nisikize, unaona ile laba alivyovaa?
Anyhow.
Unaona ile laba? Ile laba kama sio zake hizi.
Eh?
Hizi sio kamba za laba hii. Kanunua si 10,000 zile zinapangwa barabarani pale.
Sema Harmorapa ndugu yangu kweli ndugu.
Hii angalia alivyofunga kazi ile laba hiyo.
You see, I'm a professional designer. Babake. Kama I'm a professional designer in this world.
Hii cheni ya shilingi 10,000, cheni 10,000.
Eh?
Cheni shilingi 10,000.
10,000 babu hii. Hela hii mwanangu almasi.
Cheni shilingi 10,000 wanangu. Kwa hiyo huyu anataka kuwafanya watu waishi maisha magumu wanangu, sawa?
Anyhow, do something anyhow.
Ila mimi nataka watu mimi nimeonyesha uhalisia.
Say something.
Nimepasua simu ile hapa, nimenunua ile simu, nimenunua milioni 5 cash.
Say something anyhow, bro.
iPhone 14. Kwa sababu mimi simu natumiaga ndani ya mwezi na afu nachana iPhone 15 zimetoka naenda kununua mpya.
Saidia nani?
Tajiri, hapo hapo unamsaidiaje sana Harmorapa
Yeah.
Amsaidie nini?
kutokana na mazingira yake?
Anisaidie nini?
Harmorapa siku atakaponyoka
Professional. Siwezi kunyoka. Huyo sio akuja.
yatamnyosha maisha. Maisha yakinyoka atanitafuta.
Huyo akuja, sasa ananyokaje?
Atanitafuta.
Ngoja. Huyo akuja, wewe tulia kwanza, akuja.
Yeye mwenyewe atasema bwana huyu atanitafuta.
Kaa pembeni.
Sasa kama
Unajua akuja na mbwembwe.
Mbona kama
umepanic mbona
Ah, sasa nimepanic hao akuja.
umepanic Harmorapa?
Unajua akuja.
wakoje? Lakini wenye pesa wakuja ulivamia da.
Eh?
Umetoka kwenu Mtwara huko.
Mimi toka Mtwara.
Eh.
Mimi kwanza Africast bro.
Wewe si Makonde?
Makonde. Call me I'm Africast.
Harmorapa unaikataa kabila yako?
Two colors, you see my color bro. You see my color. Africast Mnyamwezi, sura ya mama baba. You see? Mtoto wenyewe nitambue.
Handsome boy.
Eh, wa dunia.
Kwa tumalize utata. Kwa umesema kwamba Chui hana uwezo wa kumiliki range.
Mimi azungumzie huyu. Huyu akuja tu, asikuumize kichwa.
Kwa hiyo hapo unamiliki gari gani?
Eh?
Unamiliki gari gani?
Huyu asiwaumize kichwa, nisikie sio mambo hayo hapa tubishanie
Unamiliki gari gani?
Ana gari, sikiliza, ana gari.
hayo. Unaona?
Siku akinunua gari huyu, mimi naahidi nitachoma range ile pale.
Ah!
Naichoma moto mbele yenu wanangu.
Au kama vipi Maka kama vipi tuandalie pambano.
Nisikilizeni, akinunua gari ya Harmorapa,
Tuandalie. Oya, hili kama
Pambano la nini?
mimi naenda kuchoma moto range.
limeenda hivi. Ngoja, ngoja.
Ehe.
Pande kwenye ulingo.
Kasa unasemaje? Kasa unasemaje?
Waandalie pambano.
Mimi sasa mimi mwenyewe mwili wangu unanipa okay.
Harmorapa.
Unajua watoto wazuri nini
Harmorapa.
Ninasemaje?
Tumalize tajiri, tumalize utata.
kupetupeta angalia. Yaani kama wakuja ngosha mwangalie kwanza hata mwenyewe kavaa nini mwanangu angalie. Hii si swali ya kanisani. Unaona ya mchungaji nani pale mashimo sijui wale unajua zile.
Nisikilizeni wanangu.
Yeah. Hata Amerika hapa bro, my brother Lwaini, umeelewa?
Aonyeshe vitendo vya hela jamani, aonyeshe vitendo vya hela.
Unaona?
Mimi namwambia nisikilize.
Sisi kitambo hatuwezi kufanya vitu kama hivyo vya kitoto unajua?
Nisikilize. Nisikilizeni wanangu, nisikilizeni wanangu.
Ni una
Tuandae pambano.
ni
Pambano la kupigana nyinyi.
Pambano, pambano.
Atakayeshinda hapo sasa tutaki maneno.
kupigana mimi siwezi kupigana. Mimi siwezi kupigana, kunipiga anaweza akanipiga lakini mimi siwezi kupigana.
Huyu kwanza hata ulinzi hana. Unaona mimi ulinzi wangu, unaona ulinzi wangu.
Unaona?
Yaani mimi
Sisi wanyama sisi jiji letu ili wakuja wanajofia.
hana hata ulinzi.
Unaona? Kwa sababu nini? Anaonyesha dola feki, anaonyesha alama feki. Kwa mwisho wa siku anasema ni Freemason. Kwa yani ana defense tu like unajua bro mimi unanijua nisikie.
Hana hata ulinzi hapa alipo wanangu. Kikubwa nisikilizeni wanangu, sikilize, akinunua gari, mimi nimeahidi hapa mbele yenu, sawa?
Anijua babu. Mzee ananijua huyu.
Akinunua gari, mimi naenda kuchoma moto ile range pale.
Anijua huyu.
Sikiliza kwanza maneno ya Tajiri Chui ndugu yangu.
Naenda kuchoma moto range akinunua gari ya Harmorapa.
Onyesha simu Harmorapa, onyesha simu.
Anaficha kamera.
Kamera. Eh?
Infinix ya shilingi 200,000.
In Phoenix, ni tume Phoenix. Aya.
Alafu ya mkopo hiyo.
Ya bure kabisa.
Wanangu imeisha hiyo hapo. Mtanitafuta popote sawa? Akinunua gari yoyote hata viti sio paso sawa? Akinunua paso, mimi nakuja naenda kuchoma moto range ile pale.
Huyu nitamwalika kwenye yadi yangu.
Mbele yenu. Nimemaliza.
Mimi nataka la kumalizia hapa.
Yaani mimi nitamwalika kwenye yadi yangu, kwenye kampuni yangu.
Nataka kumalizia Harmorapa.
Eh.
Tumekuona mara nyingi sana ukiweza kumwataki Tajiri Chui. Tajiri Chui amekwambia
Ni hawa. Mimi namuona tu na mzumu tu, unajua na mwana wakuja mbona anahangaika hangaika na huu mji afu haelewi, unajua zile.
hebu mpe njia sasa, mpe njia.
Nipe njia nini wakati tayari asha wrong number, unajua kisha wrong number inakuwa no way out, unajua for everything. So sasa unadanganya watu, unapotosha watu in a house, so what you get yani?
Wewe una uhakika lakini uko na mabodyguard hapo wa Tajiri Chui.
What is the final? Kwa mabodyguard, mimi mwenyewe mnyama. Mimi mwenyewe mnyama, mji unani.
Wanakusikia lakini. Wanakusikia ujue. Oya, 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 oya.